She. So ninakwambia Wakenya ni wanafiki kiasi kwamba wanafuatilia vitu mingi sana za wabongo kisirisiri, wanapenda wimbo za kibongo, wanafanya vitu za kibongo, lakini kwa televisheni wanadanganya watu. Na ndio maana nikakwambia kwamba tumelack kitu inaitwa authenticity na creativity. Wakati tutafanya vitu zetu watu watusikilize. Sasa nataka nikwambie unafiki inaingilia wapi? Na nitakurudilia unafiki inatokea wapi.
Kweli.
Na nataka uambie yule jamaa wako wa mandevu mwenye ana hekima na ule mwenzake, ule boya mwenzake, ule mpambe mwenzake, ya kwamba wao ndio wanaua muziki ya Kenya, sio mimi ndio naua muziki ya Kenya. Kwa sababu gani?
Ehe.
Wao ni wanafiki kama wale mafans ambao ni wanafiki.
Kweli?
Wanapatia pointi.
Pata kushe.
Juzi bao ikipigwa walikuwa wanacheza mchezo gani? Walikuwa wanacheza kati ya nani?
Power, power.
Kati ya goal na wanacheza pale kwenye stadium.
Mbosso alikuwa anapiga
Kati ya timu gani na gani?
Ilikuwa kati ya Kenya na Angola.
Angola.
Wakati timu ya Kenya na Angola ilikuwa inacheza, Kenya ikashinda, muziki gani ilikuwa inachezwa pale?
Kweli. Ikaenda sare, ehe.
Power.
Power, power, naishiwa
Power.
Naishiwa
power, pendo lako mizani, naishiwa power.
Penzi lako mizani mizito power.
Ulisikia all my enemies are suffering. Unafiki ya Kenya imeenda level tofauti. Wanamdanganya huyo mtoto mrefu.
Lakini si waliambia
Mbona wakuimba all my enemies are suffering? Mbona wanaimba power? Na ndio maana nakurudilia kwa kukwambia kwamba waambia yule rafiki wako wa mandevu na rafiki yake ambao ni boy wake mpambe wake ya kwamba CASSYPOOL aongee kwa kuongea, ana akili.
kwamba ehe, kweli
Ana akili.
kuwaliko wale
Nina akili.
waelimishe basi.
Nina akili mdogo wangu. Mbona wakuimba all my enemies are suffering, all my enemies are suffering? Mbona wakuimba power power, naishi wa power? Wanapiga video pale juu, unaona Wakenya wanaimba,
Ehe,
Wamewasha mataa ya simu.
wanawasha mataa. Hii ni kudhihirisha kwamba wanafuatilia wabongo mziki zao za ndani.
kuliko
Sheikh,
Ndio umeenda hivyo mzee.